Tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Bwana, tunakutukuza Mfalme. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu na enzi, pokea mamlaka na nguvu. Peke yako wastahili, peke yako ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Liinue jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Mfalme, liadhimishwe jina lako Mfalme wa amani. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka na nguvu. Wastahili Bwana, wastahili Mfalme wa amani, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili Mfalme, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Pokea sifa na utukufu, pokea enzi na mamlaka na nguvu. Unastahili Mfalme, unastahili Mungu mwenye nguvu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako. Tunakuadhimisha e Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakuhimidi, tunakubariki. Asante kwa neema yako na ukuu wako na upendo wako. Asante kwa nguvu zako. Sifa na heshima tunakupa kwa maana unastahili. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Wangapi wana amani na furaha tena kwa siku hii ya leo? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Siku nzuri ambayo Mungu ametupa na tunamshukuru kwa ajili ya hii siku, kwa sababu ni nzuri na ametupa. Amen. Siku yetu ya 10 ya mkutano wetu, na Mungu wetu ni mwaminifu. Tumeanza siku ya kwanza, tumeenda siku ya pili, tumeenda siku ya tatu, mpaka leo tuna siku 10. Mungu wetu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ametufikisha siku ya leo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tuna mambo machache ambayo tunataka tuyatazame, alafu tutakuwa na maombi pale mwishoni. Sasa na somo la leo tutakuwa na maombi pale mwishoni sawa sawa na somo la siku ya leo. Kwa hiyo tumekuwa na mada yetu au mstari ambao umekuwa ukituongoza wenye mada au wenye mwongozo unaosema mambo muhimu katika kukua katika huduma. Mambo muhimu kukua katika huduma, kukua katika wito. Na tumeangalia mambo kadhaa tangu siku tuliyoanza, na ninamshukuru Mungu kwamba ametuwezesha kuiangalia hayo mambo kadhaa, na siku yetu ya leo ni siku ya hitimisho. Haleluya, haleluya. Na tuko live kwenye Ustream kupitia akaunti ya Watengeneza Boma TV. Kwa hiyo ni akaunti ambayo tunakuwa live kwa masomo mbalimbali. Kwa hiyo saa hii ulimwenguni kote tuko live kwa wale ambao wataweza kututazama na kutufuatilia. Lakini pia unapoingia kwenye hiyo channel pia au kwenye hiyo channel ya Watengeneza Boma TV, usisahau kubonyeza ile alama nyekundu subscribe, ili uweze kupata masomo yatakayokuwa yanaendelea siku baada ya siku. Tulikuwa tuwatangazie jana ili watu walioko nyumbani waweze kutufuatilia, lakini kulikuwa na vitu vilikuwa havijakaa sawa, lakini Mungu ametusaidia angalau kwa siku hii ya mwisho tutakuwa live kwenye YouTube mpaka tutakapomaliza, na baada ya hapo hiyo kurasa au hiyo YouTube channel ya Watengeneza Boma tutakuwa tunarusha masomo mbalimbali. Tunakuwa live tunapokuwa na mikutano mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia na ukajiunga kwa lengo la kuweza kupata masomo yatakayokuwa yanaendelea kwenye hiyo channel. Ukiandika tu Watengeneza Boma TV kwenye YouTube yako utaipata hiyo channel, na ukibonyeza alama nyekundu iliyoko hapo utakuwa umeunganika na hiyo channel kwa ajili ya kupewa taarifa tunapokuwa hewani. Haleluya, haleluya. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema, kumbuka tunaangalia mambo muhimu ya kutusaidia kukua katika wito au kukua katika huduma. Na tumeangalia mambo kadhaa, lakini siku ya leo tunaangalia jambo mojawapo linalosema ongeza kiwango chako cha mahusiano yako na Mungu ili kiwango chako cha huduma kiongezeke. Ongeza kiwango chako cha kuhusiana na Mungu au cha mahusiano na Mungu ili kiwango chako cha huduma kiweze kuongezeka. Na nina mambo kama manne ambayo nataka tuyatazame kwa mada hii au kwa jambo hili. Na jambo la kwanza ambalo nataka tulitazame ni kwamba wito wa kwanza wa mwanadamu sio kumtumikia Mungu, bali ni kuhusiana na Mungu. Wito wa kwanza wa mwanadamu sio kumtumikia Mungu, bali ni kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Huo ndio wito wake wa kwanza. Mwanadamu yeyote, wito wake wa kwanza sio utumishi, ni mahusiano kwanza kati yake na Mungu anayetaka kumtumikia. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, unaweza ukasoma.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari
wa 4 mpaka wa 5.
Amina. Sikiza ee Israeli,
Sikiza ee Israeli,
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote.
Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, Kwa nguvu zako zote.
Na maneno haya ninayokuamuru leo
Maneno ninayokuamuru leo
yatakuwa katika moyo wako.
Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, Bwana Mungu wako ndiye Mungu mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako Maneno? Ni kwa sababu wito wa kwanza wa mwanadamu tangu alipoumbwa katika ulimwengu huu sio kumtumikia Mungu, ila ni kuhusiana na Mungu kwanza. Baada ya mahusiano, utumishi utakuja moja kwa moja ndani ya mahusiano yaliyopo. Lakini cha kwanza ni mahusiano kwanza. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Kitu gani anataka kusema? Anataka kuzungumza kwa habari ya mahusiano kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wito wa kwanza kabisa ni wito wa kimahusiano kati ya mtu na Mungu. Mungu ametuumba tuhusiane naye kwanza, na huo ndio wito wetu wa kwanza. Mathayo sura ya 22. Mathayo sura ya 22 mstari wa 34 mpaka wa 40. Mathayo 22 34 mpaka 40. Unaweza kusoma.
Na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja.
Ndiyo.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Akamuuliza akimjaribu. Katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Akamwambia, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu,
Hebu soma, hii ndio amri iliyo kuu.
tena ni ya kwanza.
Tena ni ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Amri hiyo anasema inategemea. Nimemaliza mpaka 36. Endelea mpaka 40.
Na ya pili yafanana nayo,
Na ya pili inafanana na hiyo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili
Katika amri hizo mbili hutegemea,
hutegemea Torati yote na manabii.
maanake atakayetenda amri hizo zote mbili ameifanyia kazi Torati nzima na ametekeleza maneno yote ya manabii. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kumbuka, wakati huyu mtu anaongea na Yesu, lilikuwa ni agano la kale bado, agano jipya halijatokea. Na agano la kale lilifungwa katika Torati na manabii. Maanake Mungu alitumia Torati kama sheria na mwongozo katika agano la kale, lakini pia alijifunua kwa manabii mbalimbali katika agano la kale. Kwa hiyo agano la kale linategemea Torati na manabii, ni agano lililotokana na Torati na manabii. Kwa hiyo Yesu anapomwambia ukiweza kutii sheria mbili umeitimiza Torati na manabii wote, maana yake anajaribu kumwambia umeweza kuishi agano lote la kale kwa kufanya sheria mbili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini unaliona likiwekwa pia kwenye agano jipya kwenye Mathayo, kutuonyesha kwamba ukitaka kutimiza agano jipya na agano la kale, ukitaka kuishi agano jipya na agano la kale, ukitaka kutimiza yote yaliyoko ndani ya agano jipya na agano la kale, unahitaji kitu kimoja tu: mpende Vipande vipande. Lakini wito wetu wa kwanza ambao Mungu ametuitia ni kumpenda, ni kuwa na uhusiano naye, ni kutengeneza mahusiano naye. Kwa nini Mungu anataka tumpende? Au kwa nini Mungu anataka tuhusiane naye? Kwa nini Mungu anataka tuhusiane naye? Ni kwa sababu yeye ndiye aliyeanzisha hayo mahusiano. Mungu anataka tuhusiane naye kwa sababu yeye ndiye aliyeanzisha hayo mahusiano. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27.
Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 27. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ukisoma kabla ya hapo, alikuwa akiumba vitu vingine, lakini alikuwa akiumba, anasema maji na yenyewe na vitu vinatokea kwenye maji, samaki wanatokea, nyangumi wanatokea, ardhi na izae mimea, mimea inatokea kwenye ardhi. Lakini ilipofika kuumba mtu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini nachotaka uone cha msingi, anasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa sura na mfano wake, mwanamume na mwanamke akawaumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanamume, mwanamke akawaumba. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Mungu aliumba nafasi kwanza kabla hajaumba mtu. Aliumba nafasi kwanza kabla hajamuumba mtu. Kwa nini? Anasema mwana mume, mwana mke akawaumba. Kwa hiyo wakati anaumba wanyama, wakati anaumba ng'ombe, wakati anaumba mbuzi, hakuumba mwanamke na mwanaume, aliumba kike na kiume. Kwa wanaosoma Kiingereza wanaelewa zaidi. Hakuumba mwanamke na mwanaume, aliumba kike na kiume. Kike ni jinsia, kiume ni jinsia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aliumba kike na kiume. Alipofika kwa mwanadamu, hakuumba mwanadamu kike na kiume, ila aliumba mwanadamu mwanamke na mwanaume. Haleluya, haleluya. Si kama unaelewa tofauti yake. Aliumba mwana position, aliye mke aina. Mwana position, aliye mume aina. Kwa hiyo mwanamke maana yake mwana aliye mke au mwana aliye kike, mwana ambaye ni jinsia ya kike, mwana aliye mume mwanamke, mwana ambaye ni jinsia ya kiume. Kwa hiyo akaita mwana mume na mwanamke, lakini ilianza mwana ndio ikaja aina. Haleluya, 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 haleluya. Aliumba nafasi kwanza kabla hajaumba mtu. Aliumba nafasi ya mwana kabla hajamfanya kuwa mke. Aliumba nafasi ya mwana Na kwanza aliumba nafasi ndani ya moyo wake kwanza kabla hajamuumba mtu mwenye hiyo nafasi. Haleluya. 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 Na ndio maana alisema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, watokane na sisi, wawe sehemu yetu, wabebe sura yetu, wabebe mfano wetu, wawe kama sisi. Haleluya. Haleluya. Huu ndio wito wake wa kwanza, mahusiano kwanza. Huu ndio wito wake wa kwanza, kuhusiana na mwanadamu kwanza. Huu ndio wito wake wa kwanza, kumpa mwanadamu nafasi kwanza, mwanamke, mwanamume. Na ndio maana tulipotenda dhambi, tulipoteza ile nafasi ya mwana, tukabaki kike na kiume. Haleluya. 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 Unasema unajuaje? Ni kwa sababu ukisoma Yohana 1:12 anasema wale waliompokea amewapa uwezo wa kuwa wana, amewapa tena uwezo wa kuwa watoto. Uwezo huo waliopoteza. Kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kutufanya kuwa wana, maanake tulipotenda dhambi, cha kwanza tulichopoteza ni nafasi ya kuwa wana wa Mungu. Ndio maana Mungu alipokuja bustanini Eden hakumuuliza Adamu umefanya nini, alimuuliza Adamu uko wapi? So ungetegemea muulize umefanya nini, wajadili juu ya dhambi aliyofanya. Lakini huoni Mungu anajadili juu ya ile dhambi, unaona anajadili juu ya nafasi. Anamuuliza uko wapi? Si kwamba alikuwa hamuoni. Hakuna mahali unaweza ukajificha Mungu asikuone. Biblia inasema hata ukiweka kitanda chake kuzimu yeye yuko. Lakini alipokuwa anamuuliza Adamu uko wapi, alikuwa hamuulizii Adamu, alikuwa anaulizia nafasi ambayo Adamu alikuwa nayo, ambayo Mungu ametoka mbinguni akija kwenye ile position, alafu akamkuta Adamu yuko nje ya ile position. Wengine hawajanielewa. Mke wako ni mwanamke kama mwanamke mwingine yeyote, ila ni wa muhimu kwako na amekuwa special kwako kwa sababu ya nafasi uliyoamua kumpa kama mke. Siku akipoteza hiyo nafasi atabaki nyumbani kwako, lakini kama mwanamke mwingine yeyote. Haleluya. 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 Akitazama haoni tofauti na mwingine aliyekutana naye hapo barabarani asubuhi. Tatizo sio kwamba hayupo nyumbani, yuko na mnakaa chumba kimoja, ila moyoni nafasi ya mume haipo tena, nafasi ya mke haipo tena. Huyu si mke na mume tena, ni mwanamke na mwanaume wanaishi. Adamu alikuwepo bustanini bado, lakini nje ya nafasi. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu alipokuja akauliza, Adamu uko wapi? Akasema nilisikia sauti yako nikakimbia. Akaeleza kilichomfanya akatoka kwenye ile nafasi. Ndio unaona Mungu anasema umekula matunda niliyokuagiza usile. Hakuanza na hilo kwanza, aliulizia nafasi kwanza. Swala la kwamba kilichofanya utoke kwenye nafasi, Mungu hana shida nacho. Mungu ana shida na nafasi kwanza. Swala la nafasi kwake ni la muhimu kuliko wewe. Haleluya. Naongea lugha ngumu, lakini itakusaidia. Nasema hivi, kwa Mungu nafasi ni kubwa kuliko wewe. Kwa Mungu nafasi ni ya muhimu kuliko wewe. Unasema kwa nini? Ni kwa sababu kwa mke wako nafasi ni ya muhimu kuliko mke wako. Kwa mume wako nafasi ni ya muhimu kuliko mume wako. Na unaweza usijue umuhimu wake mpaka siku imepotea.
Ikipotea ndani ya moyo wako juu ya mume wako, mume wako anabadilika kuwa mwanaume, anafanyika kuwa mwanaume mwingine yeyote. Nafasi ikipotea ndani ya moyo wako juu ya mke wako, mke wako anabadilika kuwa mwanamke mwingine yeyote. Kwa hiyo thamani yake haiko ndani yake, thamani yake iko kwenye nafasi. Na thamani yako mbele za Mungu haiko ndani yako, iko kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa na anayotaka umpe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile kuanzia sura ya 6, kuna maneno magumu unayakuta wakati Mungu anataka kuangamiza kwa maji ya gharika kipindi cha Nuhu. Kuna maneno magumu Mungu aliyaongea pale, akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe, kwa maana yeye naye ni nyama tu kama wengine. Maana yake nini? Amepoteza nafasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliumba mwanamke akaumba mwanaume. Aliumba nafasi kwanza kabla hajamuumba mtu. Kwa hiyo yeye ndiye aliyeanza kuhusiana na sisi kabla sisi hatujaanza kuhusiana na yeye. Yeye ndiye aliyetengeneza mahusiano wakati sisi hatuna mahusiano naye. Yeye ametutengenezea mahusiano tangu wakati ametuumba katika hali ya kuhusiana, katika mahusiano. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 11.
Waraka wa kwanza wa Yohana
sura ya 4 10 hadi 11.
Amina. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
sio kwamba sisi ndio tulianza kumpenda Mungu,
bali kwamba yeye alitupenda sisi.
Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kutupenda sisi,
akamtuma mwanawe kuwapa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Akamtuma mwanaye akawa kipatanisho kwa dhambi zetu. Si kwamba sisi ndio tulianza kumpenda Mungu. Mungu ndiye alianza kutupenda sisi kwanza. Maana yeye ndiye aliyeanza kuhusiana na sisi. Yeye ndiye alianza kutupenda, upendo wake ndani yetu. Yeye ndiye alianza kutupenda ndani yake kwanza. Na kama yeye ndiye alianza kutupenda, maana tunapompenda tunarudisha alichoweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Mungu ndiye alianza kutupenda, maana tunapompenda yeye, maana tunapopenda yeye tunarudisha kile ambacho yeye amewekeza ndani yetu, kile ambacho yeye ameweka ndani yetu tunarejesha kwake, kwa maana yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kutupenda. Hadai ambacho hajaweka, anadai ambacho ameweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Soma na mstari wa 19.
Sisi twapenda.
Sisi tunapenda
kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Yaani tunapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Sio kama mnanielewa? Yaani upendo tunaotoa ni sehemu ya upendo tuliopokea. Upendo tunaotoa kwa Mungu ni sehemu ya upendo tuliopokea kutokea kwake. Kwa nini? Kwa sababu sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda kwanza. Sababu ya sisi kupenda ni yeye kutupenda kwanza. Kwa hiyo kama yeye alianza kutupenda kwanza, sisi tunapompenda maana tunarudisha upendo ambao yeye ametupenda kwanza. Ndio wito wetu wa kwanza. Na kanisa Katoliki liko so clear. Amri ya kwanza sema Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie. Tumtumikie ni jambo la mwisho la tatu. Alafu kisha twende wapi? Mbinguni. Sasa unisikilize vizuri. Tumpende ni jambo la kwanza. Tumjue ni jambo la kwanza. Tumpende ni jambo la pili. Tumtumikie ni jambo Haya mambo matatu. Haleluya. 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 Tumjue ni jambo la kwanza. Tumpende ni jambo la pili. Tumtumikie ni jambo la tatu. Twende mbinguni ni matokeo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumpenda mtu ambaye humjui. Huwezi kumpenda mtu ambaye humjui. Lakini wito wa kwanza ni tumjue. Tukishamjua tutampenda. Tukishampenda tutamtumikia. Unapoona saa nyingine utumishi unakuwa mgumu, unapoona saa nyingine watu ambao wameokoka, watu wanaompenda Yesu wanakuwa wagumu kumtumikia Mungu. Ikifika saa ya utumishi, kila mtu ana kisingizio, kila mtu ana sababu, kila mtu ana cha kuongea, kila mtu yuko busy na mambo yake. Ukishaona kitu cha namna hiyo, ni ishara moja wapo kwamba upendo wake kwa Mungu umepungua. Lakini mtu unayempenda unaweza ukajitoa kwake kwenye mazingira ambayo saa nyingine usingetamani kujitoa, saa nyingine usingetamani kufanya, lakini gharama ya upendo inakudai kufanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwaka juzi, mwaka jana, miaka mitatu mfululizo nilifanya huduma ndani ya miaka mitatu mfululizo bila kupumzika. Hakikuwa kitu kirahisi. Huwezi ndani ya miaka mitatu hujawahi kukaa siku 30 zikaisha hujasimama madhabahu. Umekaa sana siku 7, siku 4. Kulitokea moja, nilimaliza Dar es Salaam, nafikiri ilikuwa ni kongamano pale Emmaus la uponyaji. Nikaondoka nikaenda Mwanza, nikawa na siku 10 Mwanza. Alafu siku 10 zijazo nikapumzika siku 3, ya 4 nikaanza siku 10 nyingine Mwanza. Nikamaliza, nikarudi. Nimerudi siku ya ambao nimerudi tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1 nikaanza healing camp siku 17. Nimemaliza healing camp, nilikaa nafikiri kama sio siku 3 ni siku 4, nikaanza kongamano la kusifu na kuabudu Dodoma. Nimemaliza ile kongamano, nimerudi Dar, nimekaa siku 4, nikarudi kongamano la kufunga na kufungua mwaka Dodoma. Ilifikia mahali mwili ukakataa, ukagoma. Tumsifu Yesu Kristo. Unalala unaomba muujiza, Mungu aibue mtu kesho asimame, lakini unaamka unakuta hajatokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini saa nyingine unasema, kwa nini sikae tu, kwa nini nisitulie tu? Lakini wanakupigia simu, wanakueleza, wanakuambia, unamwambia ngoja nitakwambia. Umekata simu, ndani Mungu analeta neno la ujumbe la huo mkutano. Haleluya, haleluya. Unajaribu kumwomba Mungu lakini tayari amekupa cha kwenda kusema. Unaendaje kumwambia naomba nisiende? Haleluya. Kwa hiyo ninachojaribu kuambia ni kwamba kuna saa nyingine upendo wako kwa Mungu ukiongezeka, hali ya kumtumikia haitakuwa mzigo kwako. Hali ya kumtumikia kwako haitakuwa kusukumwa. Hali ya kumtumikia kwako haitakuwa mpaka watu wakusemeshe. Ndani yako kwako inakuja moja kwa moja, upendo unakusukuma. Ni sawa na mama aliyeolewa kwenye familia, anaweza ukakuta anaitumikia familia, lakini kama upendo wake kwa ajili ya familia haupo tena, utamkuta anapika chakula ananung'unika, anafua nguo ananung'unika, anapiga deki ananung'unika, ana chochote anachofanya anafanya akiwa analalamika na kunung'unika. Kwa nini? Kwa sababu si upendo unamsukuma Wajibu. Na ukishaona unafanya huduma kama wajibu, kuna kiwango cha upendo kwa Mungu ndani kimepungua. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu Mungu alituumba tumpende, tumjue, tumtumikie, lakini tunahitaji kumpenda kwanza, tumjue kwanza, tumpende kwanza, ndipo tumtumikie. Na ni kwa sababu yeye ndiye aliyeanza kutupenda kwanza, na huo ndio wito wetu wa kwanza kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Unapoona Mungu anadai nafasi ya kwanza kwako, uwe na uhakika amekupa nafasi ya kwanza. Hawezi kudai ambacho hajawekeza. Luka sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 10. Luka 15 3 mpaka 10.
Nasoma Luka 15.
3 mpaka 10.
Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyowaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone?
Akawaambia mfano huu Kondoo 100 Ndio.
Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi.
Anamweka mabegani pake anafurahi.
Afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Akawaambia, furahini pamoja nami, nimempata kondoo wangu aliyepotea.
Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Simama hapo kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa anasema hivi, mchungaji ana kondoo 100 akapotea mmoja, anaacha wale 99, anaondoka, anaenda anatafuta mmoja. Swali, kama walikuwa 100 kapotea mmoja, kwa nini asibaki na hao 99 na moyo wake ukaridhika na hao 99? Matokeo yake anaacha hao 99, saa nyingine hawana chakula, hawana maji, yuko nyikani anatafuta mmoja aliyepotea. Kwa mahesabu ya kawaida sio sawa. Unaachaje kuhudumia kondoo 99 walio salama? Unawaacha, unaenda kutafuta mmoja aliyepotea. Lakini kwa nini Yesu alitoa mfano? Alitaka tujue ya kwamba, anasema ndivyo akishampata yule kondoo, hamuulizi kwa nini umepotea, anamweka mabegani, anaenda naye mpaka nyumbani. Akifika anaita sherehe, anasema njoo tusherekee kwa sababu nimempata tena kondoo aliyekuwa amepotea. Alafu akasema ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu tena kwa sababu wameshatubu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu gani Yesu alitaka tujue? Yesu alitaka tujue kwamba inapofika saa ya mahusiano, linapofika jambo la kimahusiano kati ya mtu na Mungu, ni swala la mtu binafsi na Mungu, na kila mmoja ana nafasi yake ndani ya moyo wa Mungu. Mungu hatuangalii kama grupu, Mungu hatuangalii kama kanisa, Mungu hatuangalii kama familia, Mungu anatuangalia kila mmoja peke yake, na kila mmoja ana nafasi yake ndani ya moyo wa Mungu. Kwa namna ambavyo akitoka kwenye hiyo nafasi, Mungu hawezi kutulia, kwa sababu hakuna anayeweza akaziba hiyo nafasi isipokuwa yeye. Hamjanielewa?
Kazaa watoto 10. Kazaa watoto 10. Wako nyumbani wote. Alafu mmoja anaugua. Anaugua. Akifika hospitali kaacha 9 nyumbani. Na yamkini kawaacha kawapikia tu uji au chai kawaachia hapo, kaenda hospitali. Anafika hospitali, dokta anasema urudi nyumbani unalala. Unataka yule mtoto maisha yake yaendelee, unalala. Hakuna mama mwenye akili atakayemwambia dokta, nimeacha watoto 9 nyumbani, acha tu hata kama atakufa nitabaki na 9. Ataingia wodini, atalala na mwanaye kitandani, wakati ajui wale 9 alioacha. Saa nyingine atapiga simu, ataomba watu wamsaidie, ikishindikana atajua, atamwomba Mungu apate, lakini atalala kitandani wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, lakini nyumbani kaacha 9 ambao wako salama. Kwa nini asiache tu mmoja akaondoka, akabaki na 9 ambao ni wengi kuliko huyu mmoja anayemtetea, wakati huku ameacha hawa 9? Ni kwa sababu wote 10 wana nafasi ya pekee kwake. Akiondoka huyu wa 10, kati ya wale 9 hakuna anaweza akakaa kwenye nafasi ya mwenzie. Kila mmoja ana uchungu naye na nafasi yake. Unasema kivipi? Fikiri unao 10, mmoja akawa mlevi, mmoja akawa mvuta bangi, mmoja akawa kahaba, anakuuma kuliko 9 waliobaki nyumbani. Kwa nini? Huwezi ukasema hali ache lipotee tu, nao wengi. Sasa kama wewe binadamu, moyo wako kila mtoto uliyemzaa ana nafasi yake, uko tayari hawa 9 walale na njaa siku hiyo, lakini usubirie klipu la huyu mmoja liishe ndio kesho urudi. Kama wewe moyo wako uko hivyo, unafikirije Mungu aliyetuumba kwamba ametupa nafasi ya ujumla kiasi kwamba ukitoka wewe anaweka hapo mwingine? Hakuna kitu cha namna hiyo. Kila mmoja ana nafasi yake kwa Mungu. Kila mmoja ndani ya moyo wake ana nafasi yake ambayo hakuna atakayeweza kuiziba. Ndio maana kilichomfanya Yesu aje atutafute ni kwa sababu alitaka kila mmoja arudi akae kwenye nafasi yake. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ndani ya moyo wa Mungu ana nafasi yake. Kwa sababu walikuwa 100, amepotea mmoja, amebaki 99. Maana yake si kile, yani ndani ya moyo wake amebaki na pendo la kondoo moja ambalo kati ya hawa 99 hakuna mwenye uwezo wa kuziba, kwa sababu hawa 99 kila mmoja ana nafasi yake na ya huyu mmoja itabaki peke yake. Ndio maana kama mpaka leo hujajua kwamba duniani uko mwenyewe, kuna shida mahali. Dunia nzima tangu imeanza hakuna mtu aliyewahi kutokea kama wewe. Unasema kivipi? Jaribu kuigiliza dole gumba lako na la mwingine kama utakuta. Sijui huyu aliyegundua kwamba saini ya dole gumba haifanani na havifanani na mtu na chochote. Saini ya mwisho kwa mtu ni dole gumba, sio kwamba ile ndio wenye uhakika naye kuliko ya kuandika. Nani aliwaambia kwamba kila mtu ana dole gumba ambalo halifanani na mwingine duniani? Haleluya. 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 Kitu gani najaribu kuambia kwamba Mungu anataka mahusiano na wewe, na nafasi yako ndani ya moyo wa mtu hakuna wa kuiziba. Ndio maana unapoona anataka anahangaika na wewe, anatafuta mazingira ya kukurudisha kwenye hiyo nafasi, ni kwa sababu ndani ya moyo wake nafasi yako ni ya kwako, hakuna atakayeiziba. Na ndio maana hata ungekuwa peke yako duniani Alienda msalabani kwa ajili ya kila nafsi. Ungekuwa peke yako duniani ndio uliyetenda dhambi na hakuna mwingine, bado Yesu angekuja na angekufa kifo kile kile kwa ajili yako. Haleluya. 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 Kwa nini lazima tuhusiane na Mungu? Ni kwa sababu maisha yetu hayako ndani ya huduma, yako ndani ya Mungu. Kwa nini lazima tuhusiane na Mungu kwanza kabla ya kuhusiana na huduma? Ni kwa sababu maisha yetu hayajafungwa katika huduma, maisha yetu hayajafungwa katika kumtumikia Mungu, yamefungwa kwanza katika wito wa kumjua na kumpenda Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 17 26 mpaka 28. 17 26 mpaka 28.
Nasoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26.
Mpaka wa 28.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja,
Kutoka katika mmoja,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
wakae juu ya uso wa nchi yote,
akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani,
akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani,
na mipaka ya makazi yao,
na mipaka ya makazi yao,
ili wamtafute Mungu,
kwa sababu wamtafute Mungu. Unaona hiyo sababu? Ili wamtafute Mungu, aliwaumba, akawaweka duniani, akawawekea majira na nyakati na mipaka ya maisha yao, kwa kusudi wamtafute Mungu, ili wamtafute Mungu.
ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone,
Ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwona,
ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
ijapokuwa hapo mbali na kila mmoja wetu.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi,
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda.
tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema.
Anasema kwa maana ndani yake tunaishi, kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Maana ndani ya nani? Ndani ya Mungu tunaishi. Maisha yetu yako ndani ya Mungu, maisha yetu yako ndani ya Kristo mwenyewe. Anasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Maana kuishi kwetu, Paulo alifikia mahali akasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Maana nje yake hatuna maisha, na kwa sababu hiyo hatuishi kwa sababu tunamtumikia Mungu, na tunaishi kwa sababu tuko ndani ya Mungu. Haleluya, haleluya. Si kama umenielewa. Ndio maana usitegemee Mungu akutunze kwa sababu unamtumikia. Mtegemee Mungu akutunze kwa sababu wewe ni mtoto wake. Inategemea umeamua kuwa nani kwa Mungu. Ukiamua kuwa kibarua, Mungu atakupokea kama kibarua. Unasema kibarua anakulaje? Kibarua anakula kulingana na muda. Akija saa 1, ikifika saa 8 anataka chake. Lakini ndio imeisha. Haleluya. Haleluya. Kesho ukikutana naye barabarani hamna story kwa sababu chake alishachukua. Lakini pia unaweza ukaamua ukawa mfanyakazi wa Mungu. Ukiwa mfanyakazi wa Mungu, ikifika muda utadai, ukifanya kazi utadai mshahara na atakupa. Lakini kuna vitu vikubwa unakosa. Ndio maana Biblia inasema sisi si watumwa tena, sisi sio wafanyakazi tena, sisi sio watumishi tena, sisi ni warithi pamoja na Kristo, tukirithi pamoja naye. Maana kile ambacho Kristo amerithishwa kwa Baba yake, na mimi nimerithishwa na wewe umerithishwa. Sasa unaweza ukaamua ukakaa kwa Mungu kama mwana aliyemrithi, lakini unaweza ukaamua ukakaa kwa Mungu kama mtumishi aliyefanya kazi, ukakaa kwa Aliye kibarua, itategemea utaamua kukaaje. So mrithi alivyo navyo baba ni vya kwake. Hapewi kwa sababu amefanya kazi tu, anapewa kwa sababu ni mwana aliye sehemu ya urithi, ni mwana aliye sehemu ya kila alicho nacho. Lakini unaweza kama huna mahusiano mazuri na baba yako na hujui nafasi na position ulionayo, unaweza ukawa mrithi lakini ukaishi kama mtumwa. Unasema kivipi? Kamuulize yule mtoto mkubwa aliyebaki nyumbani baada ya ndugu yake kupotea. Ndugu yake amefanyia sherehe, jamaa akalalamika kweli, akagoma kuingia na ndani. Akasema jamaa amekula pesa yake, amefanya na ukahaba huko, alafu amerudi hapo amemfanyia sherehe. Mimi naenda shamba kila siku, nachunga kondoo kila siku, hujawahi kunipata mwana kondoo nile na rafiki zangu tufurahi. Babake alimwambiaje? Nilicho nacho ni cha kwako. Kufanya sherehe ili kustahili. Haleluya. Haleluya. Babake anajaribu kumwambia kuna siku nilitaka kufanya sherehe nikakukataza. Kuna siku nilitaka kuchinja mwana kondoo na rafiki zako nikakukataza. Si wako hapa nyumbani. Maana anajaribu kumwambia maana kitu gani kimetokea? Mdogo aliomba akatumia vibaya. Mkubwa alibaki navyo na hakutumia. Haleluya. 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 Nilikuwa nafundisha somo la uchumi pale Emmaus siku moja. Nikaambia kwa swala la kiroho, ukiniambia nichague kati ya watoto wawili, nitachagua aliyebaki nyumbani. Ila kwa swala la kiuchumi ukiniambia nichague kati ya wawili, nitachagua yule mdogo. Angalau alienda akajaribu akashinda. Lakini kaka yuko nyumbani na kila kitu, lakini hajawahi kutumia hata alicho nacho. Haleluya. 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 Yuko na kondoo wanazaliana, yeye anafurahi kuwatunza tu. Lakini bwana hata mdogo wake alienda akajaribu ikashindikana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini huyu mdogo mtaji anao, pesa anayo, mali anazo, yuko nyumbani, furaha yake atazame afurahi. Kula hali. Haleluya. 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 Wewe unatoka Gongo la Mboto saa 10 asubuhi unawahi posta. Chai unaenda unafunga maandazi kwenye mkoba, unaenda unanyea ofisini. Unakunywa chai huku unafanya kazi ofisini. House girl wako anaoga, anamaliza, anawasha TV, anawasha na feni. Alafu ndio anaweka chai mezani. Haleluya. Wewe Januari mpaka Disemba unaamka saa 10, unalala saa 4, unalala saa 5, huna likizo, huna kupumzika, huendi hata mapumziko. Ukiulizwa unatafuta maisha, swali anayeana nani? Haleluya. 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 Unanywa chai kwenye foleni, mwenzio ananywa kwenye TV na kwenye na feni amewasha, anapepewa na upepo. Akimaliza anapumzika kidogo, afu ndo anafanya ratiba zake. Haleluya. Na mwisho wa mwezi analipwa kama unavyolipwa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unaweza ukaamua kukaa kwa Mungu kama mtumwa, ni uchaguzi wako.
Inategemea tu nafasi ambayo umeijua mbele za Mungu unaitumiaje. Haleluya. Lakini ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu kwa uhai ndani yake. Maana anatutunza kwa sababu tu watoto wake, anatutunza kwa sababu sisi ni wa kwake, yeye ni baba kwetu. Yeremia sura ya 9. Yeremia sura ya 9. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 mpaka 24.
Nasoma Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 hadi 24. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Hajasema hekima ni mbaya, ila amesema mwenye nayo asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Mwenye mamlaka, mwenye cheo, mwenye uwezo, mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu aliyonayo.
wala tajiri kwa sababu ya utajiri wake,
Hajasema utajiri ni mbaya, ila amesema mwenye utajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii
ya kwamba ananifahamu mimi
ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kwamba mimi ni Bwana nitendaye kwa wema.
na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema.
Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, mwenye hekima, hekima ni nzuri, lakini si kitu cha kujivunia. Akili ni nzuri, si kitu cha kujivunia. Elimu ni nzuri, si kitu cha kujivunia. Utajiri ni mzuri, si kitu cha kujivunia. Cheo chako ni kizuri, lakini Mungu anasema sio kitu cha kujivunia. Anasema na anayetakiwa kujisifu ajisifu kwa sababu hii tu, ya kwamba ananijua mimi, ya kwamba ni Mungu ananijua mimi, ya kwamba ni Bwana. Huyo ndiye anayetakiwa kujisifu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kuna mahali ambapo elimu yako itagoma kukusaidia, kuna mahali ambapo akili yako itagoma kukusaidia, kuna mahali ambapo pesa yako itagoma kukusaidia, kuna mahali ambapo utaalamu wako hautakusaidia isipokuwa Mungu peke yake. Ndio maana kipindi cha COVID watu walikuwa wanatupa hela. Kwa nini? Wanakufa njaa ndani na pesa hizo ziko kwenye mabegi. Pesa sio majibu ya kila kitu kwenye maisha. Haleluya. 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 Wataalamu ulimwenguni kote hakuna aliyekuwa na majibu. Hakuna aliyekuwa na majibu kwamba ndio tunafanyaje. Wataalamu walikufa, wenye pesa walikufa, wenye akili wamekufa, matajiri wamekufa. Kwa nini? Mungu anataka kuonyesha ulimwengu kwamba teknolojia peke yake bila Mungu haiwezekani. Uwezo wa kifedha peke yake bila Mungu haiwezekani. Miundombinu mizuri peke yake bila Mungu haiwezekani. Inawezekana dunia ikawa nzuri kiasi kwamba watu wakajisahau kwamba hata Mungu akiondoka tunaweza tukaendelea na maisha. Kwani kuna shida gani? Wasomi tunao, teknolojia tunayo nzuri, tuna mifumo mizuri ya afya, mifumo mizuri ya kiuchumi. Kwani tunamhitaji Mungu kwa kipi? Mungu anasema okay. Haleluya. Haleluya. Waliomtumaini Bwana peke yao ndio waliopona. Haleluya. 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 Ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananijua mimi, ya kwamba anafahamu habari yangu, mimi ndiye Mungu na mimi ndiye Bwana. Huyo anapaswa ajisifu kwa sababu hiyo. Ndio maana najaribu kukuambia, Mungu uone. Haleluya. Ayubu sura ya 22 mstari wa 22 mpaka 21 mpaka 22. Ayubu 22 21 mpaka 22.
Nasoma Ayubu sura 21.
Ayubu 22 mstari wa 21 mpaka 22.
Nasoma Ayubu 22 mstari wa 21 mpaka 22. Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ndivyo mema yatakavyokujia.
Anaposema mjue sana Mungu, maana kumjua Mungu kuna viwango. Tuko pamoja? Neno sana linasimama mahali penye viwango. Angesema mjue Mungu, maana yake nini? Tungejua kwamba kila mtu anamjua, sio? Hapa si kila mtu anamjua Mungu, sio? Ndio maana umekuja, sio? Lakini aliposema mjue sana Mungu, maana yake kuna viwango vya kumjua Mungu. Ndio maana unamjua Mungu bado unaenda kwenye mikutano. Unamjua Mungu bado unaenda kanisani. Unamjua Mungu bado unasali. Kwa nini? Kumjua Mungu hakutoshi, inategemea kiwango. Haleluya. Na hakuna aliyemjua Mungu akamaliza. Hakuna aliyemjua Mungu akamaliza. So inategemea kiwango. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Inategemea kiwango unachojua nacho Mungu ni kiwango cha namna gani. Lakini anasema unatakiwa umjue sana. Maana hakuna mwisho katika kumjua Mungu. Haleluya. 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 Kwenye swala la kumjua Mungu halina mwisho. Hakuna mwisho katika kumjua Mungu. Ndio maana mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Maana kadri unavyomjua Mungu, unatakiwa kuendelea kumjua na kuendelea kumjua na kuendelea kumjua na kuendelea kumjua, kwa maana hakuna mwisho wa kiwango cha kumjua Mungu. Ndio maana nasema mjue Mungu sana, maana neno sana halina mwisho. Nikuulize,
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake.
Ishia tu hapo panatosha. Nikuulize labda, mwisho wa sana ni nini? Mwisho wa sana ni nini? Haleluya. Mwisho wa sana ni sana. Mwisho wa sana ni sana. Mtu akikwambia nakupenda sana, anakupenda mpaka wapi? Haleluya. Haleluya. Maana sana haina mwisho. Si kama unaelewa ninachosema. Sana haina mwisho kwa sababu utakapompenda itabidi umpende sana. Ukimpenda sana unampenda sana. Ukimpenda sana unampenda sana. Kwa hiyo anasema mpende Mungu sana, maana yake anasema mpende Mungu kwa kiwango unachohitaji, unachotakiwa. Anaposema mjue Mungu sana, maana yake mjue Mungu kwa kiwango unachotakiwa, unachohitaji. Maana ile neno sana halina mwisho. Itategemea juhudi zako, utaamua kumjua Mungu mpaka wapi. Haleluya. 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 Mjue Mungu sana ili ufanyeje? Ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Maana yake ni nini? Amani ya maisha yako haitokani na vitu ulivyo navyo, inatokana na kumjua kwako Mungu. Mjue Mungu sana ili uwe na amani. Unataka kuongeza kiwango chako cha amani cha maisha, ongeza kumjua kwako Mungu. Unataka kuongeza amani yako ya maisha, ongeza kumjua kwako Mungu, kwa sababu kumjua kwako Mungu ndiko kutakaleta amani ya maisha yako. So usitegemee amani ya kuishi kwako itokane na mtu. Kuna saa huyo mtu ni binadamu pia, anaweza akawa na mwenyewe hiyo amani hana.
Kama umenielewa. Unategemea amani ya maisha yako itoke kwa mume wako. Kuna saa yeye mwenyewe hana hiyo amani. Kwa hiyo unategemea kupata kitu ambacho mwenye nacho hana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unataka kuongeza kiwango chako cha amani ya maisha, pesa itakupa kiwango cha amani, akili itakupa kiwango cha amani, mali ulizonazo itakupa kiwango cha amani, mke na watoto na mume watakupa kiwango fulani cha amani. Lakini amani ya kweli ya maisha ya moyo wa mwanadamu inatokana na Mungu mwenyewe. Ndio maana Paulo alisema, aliandika akasema, yeye ndiye amani yetu, aliyewafanya wawili kuwa mmoja, akabomoa kiambaza kilichowatenga. Yeye ndiye amani yetu, amani yetu ni yeye, na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Maana yake nini? Anataka kutuambia amani ya Mungu ndani yetu ndiyo msingi wa maisha. Na inatokana na nini? Kumjua Mungu. Mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tafuta Mungu ajifunue kwako binafsi kabla hajajifunua katika wito au huduma yako. Tafuta Mungu ajifunue kwako binafsi kabla hajajifunua katika wito au huduma yako. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 14. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 14.
Nasoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 6.
Mpaka wa 14.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo.
Musa akauficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri,
Bwana akasema, nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri,
nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
nayajua maumivu yao, nimekuja niwaokoe na mikono ya Misri.
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Nchi njema, nchi iliyojaa maziwa na asali. Ndiyo.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia. Tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Haya basi, nakutuma sasa kwa Farao, uende ukawatoe hawa wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao?
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe.
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Ndiyo.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
Musa akamwambia Mungu, nikifika huko unakonituma,
na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
Ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli,
mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unasikiliza vizuri. Nataka tujifunze kwenye huu wito wa Musa kitu kizuri kitakachokusaidia.
Musa juu ya wito aliopitia, kwamba anataka aende Misri akawatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri, na akamhakikishia ya kwamba atakuwa pamoja na yeye. Hiyo tu kwako ilikuwa inatosha kupiga mbio na kwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mungu amemtokea anamwambia, nakutuma kwa Farao ukawatoe hao watu kwenye nchi ya Misri, na tazama, bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe, mimi nitakwenda pamoja na wewe, na mtaniabudu katika mlima huu, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa watu wengi wakipewa hiyo wanaondoka spidi. Kwa nini? Kwanza akahakikishiwa Mungu atakuwa naye, alafu Mungu kamwambia kazi anayotakiwa afanye, na kapata wito aliotakiwa afanye, na uthibitisho kwamba Mungu ataenda na yeye. Unasubiri nini tena? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Musa alikataa. Musa akasema, okay, nitakapofika kwa wana wa Israeli nitawaambia Mungu wa baba zenu amenituma, wakiniuliza jina lako na wajibuje? Sasa unisikilize, si kwamba Mungu alikuwa hajajitambulisha. Mungu alijitambulisha. Kwa nini? Alisema mimi ni Mungu wa baba zako, ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka na ni Mungu wa Yakobo. Alijitambulisha, lakini Musa amemgomea. Anamwambia, nitakapokwenda nikawaambia Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo amenituma kwenu, wakiniuliza jina lake niwaambie nani? Unajua kitu Musa alikuwa anasema? Alikuwa anasema ulikuwa Mungu wa Ibrahim kwa sababu ulimtokea Ibrahim. Ulikuwa Mungu wa Isaka kwa sababu ulimtokea Isaka. Ulikuwa Mungu wa Yakobo kwa sababu ulijitambulisha kwa Yakobo. Sasa unanitumaje niende Misri mimi Musa, alafu niende na Mungu wa Yakobo? Mimi Musa, alafu niende na Mungu wa Israeli. Mimi Musa niende na Mungu wa Ibrahim. Mimi Musa niende na Mungu wa Isaka. Unataka niende niambie kwangu wewe ni nani? Sihitaji kutumikia kama Mungu wa Ibrahim, sihitaji kutumikia kama Mungu wa Isaka, sihitaji kutumikia kama Mungu wa Yakobo. Nahitaji kutumikia kama Mungu wa kwangu, kama Mungu ambaye nimekutana naye, amejifunua kwangu, kama Mungu ambaye na mimi ni wa kwake, sio wa Isaka peke yake, sio wa Ibrahimu peke yake, sio wa Yakobo peke yake. Ninataka jina la utambulisho litakalotambulisha mimi na wewe, na ijulikane kwamba tumekutana. Na utambulisho lazima ubebe na jina. Niambie kwangu wewe ni nani? Akasema niko ambaye niko, ndivyo utakavyoambia ya kwamba Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Jina lake alilojitambulisha nalo kwangu anaitwa Niko ambaye niko. Na ndio maana niko ambaye niko, sio Mungu wa Ibrahimu, sio Mungu wa Isaka, sio Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Musa. Lakini alipata hilo jina baada ya Musa kudai. Umeenda na Mungu wa nani? Sasa ni rahisi kusema Bwana amejidhihirisha, lakini wa nani? Haleluya. Na wengine wameenda na Mungu wa huduma yao. Wewe uko na Mungu wa nani? Musa anajaribu kumwambia Mungu, kama umekuwa Mungu wa Ibrahimu, kama umekuwa Mungu wa Isaka, kama umekuwa Mungu wa Yakobo, so unaweza ukawa na Mungu wangu pia. Kwa nini unitake nitembee na wewe kama Mungu wa Ibrahimu wakati na mimi mwenyewe nakutaka? Haleluya. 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 Ndio maana nakwambia katika utumishi, tafuta ufunuo wako binafsi na Mungu. Tafuta uhusiano wako binafsi na Mungu. Usiende kwenye huduma kwa sababu ya Mungu. Uliona Mungu kwa fulani, uliona Mungu akifanya kwa fulani, uliona Mungu akifanya kupitia fulani, uliona Mungu akijidhihirisha kupitia fulani, umeona Mungu Nenda kwenye huduma na Mungu wa kwako aliyejifunua kwako, unayemjua wewe, ambaye hata mtu akikuuliza maswali juu ya Mungu unayemtumikia, unayo ushuhuda ndani yako, una cha kueleza ndani yako, una cha kuambia ya kwamba ninamjua. Unamjuaje? Ninamjua kwa sababu ninamjua. Unamjuaje? Alinitokea na akanituma kwenu, na jina lake akasema ni Mungu wa wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake tunaishi, tunakuwa na maisha na uhai wetu. Anafanyika kuwa Mungu wa kwako, na unaposimama na Mungu wa kwako, uwe na uhakika akijulikana na unajulikana, uwe na uhakika akikubalika na unakubalika, uwe na uhakika watu wakimtaka Mungu wa kwako watakutafuta, kwa sababu wanamtaka Mungu wa kwako, wanamtaka Mungu aliyejifunua kwako. Kwenye huduma yako watu watamtaka Mungu aliyejifunua kwako na akakufikisha mahali ulipofika. Usiende na Mungu wa mtu mwingine, kwa maana ukikwama utaweza kumuuliza maswali, kwa maana ukipata shida utaweza kumuuliza maswali. Lakini kama ni Mungu aliyejifunua kwako, ya kwamba ni Mungu wa kwako, ukiwa kwenye maji utakuwa na yeye, mahali umekwama utamuuliza maswali, ukienda kwenye moto utakuwa na yeye, mahali popote atakuwa na wewe, kwa sababu si Mungu wa kundi, sio Mungu wa kanisa, sio Mungu wa huduma, ni Mungu wa kwako aliyekuleta kwenye huduma, ni Mungu wa kwako aliyekuleta kwenye kanisa, ni Mungu wa kwako aliyekuweka mahali alipokuweka. Usipate shida na uliowakuta hapo, hata kama mambo hayaendi sawa, kaa na Mungu wako kwenye hiyo nafasi, kaa na Mungu wako kwenye hiyo nafasi, kaa na Mungu wako kwenye hiyo nafasi, kwa maana ni wa kwako. Hata watu wakisema hafanyaji, wewe unasema huwa anafanya. Watu wakisema hajawahi kutenda, unasema kwako alitenda. Wengine wanasema hajaonekana, unasema kwako alionekana. Wengine hata watu wakukatishe tamaa, kama uliwahi kumuona, wakisema hayupo, unasema yupo, kwa maana uliwahi kumuona. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaiga huduma ya mtu, huwezi ukaiga upako wake, sababu upako wake unatoka kwa Mungu wake. Unaweza ukaimba kama yeye, subiri saa ya utambulisho. Unasema kwa nini? Kwani si Yesu, si Yeremia alisema hao manabii wanatabiri kwa jina la Bwana, sikuwatuma mimi. Si kila anayetumika katumwa. Wengine wamejituma wenyewe. Umefikiri unahubiri neno mahali alafu Mungu anajifunua anasema mimi sijamtuma. Ndivyo ambavyo alijifunua kwa Yeremia, anasema hao manabii wanaotabiri mimi sikuwatuma. Wanasema Bwana asema kuna amani, lakini sikuwatuma, sikuongea nao. Swala si utumishi, swala umesimama na nani? Haleluya. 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 Sababu nilikwambia tangu mwanzo, utumishi ni vita. Nisijui upande wa kwako, lakini kama si neema ya Mungu ni ngumu sana kutembea kwenye utumishi kama hujamjua Mungu kwako peke yako. So saa ambayo kila mtu amekukataa, Mungu anasema niko na wewe. Saa ambayo kila mtu anaisemea vibaya huduma yako, Mungu anasema tuko pamoja. Kitu gani kinatokea? Ilifikia mahali Daudi akaandika akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Si Mungu ambaye anakuwa na wewe daini peke yake, sio anakuwa na wewe Bollywood peke yake, sio anakuwa na wewe kwenye basi peke yake, sio anakuwa na wewe.
ndege peke yake, sio anayekuwa naye kwenye furaha peke yake. Ni Mungu anaenda na wewe mpaka kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ni Mungu anaingia nawe kwenye moto, ni Mungu anaingia nawe kwenye maji, ni Mungu anaingia nawe kwenye mito ya maji. Na kwa sababu hiyo haitakugarikisha. Wakati wanatazama wanasema havuki pale, atazama. Wanaona wameibukia ng'ambo ya pili, wanasema ameibuka ibukaje? Wanasema kwenye tanuru aliyoingia hawezi toka. Wanaona wametoka kama wakina Meshaki, wakina Shadraki, wakina Abednego, wakimtupa kwenye tanuru, wanategemea ufie huko. Wewe na Yesu hatoki nje, anakusubiri kwenye moto, ili mkutane kwenye moto, mfanye fellowship ndani ya moto, mkae pamoja kwenye moto, ili ukitoka waseme tumemwona Mungu wake, tumeona Mungu wake akifanya. Kama amempitisha pale, ana Mungu wa kweli. Kama amevuka na pale, ana Mungu wa kweli. Kama amepita na pale, Mungu wake yuko pamoja na yeye. Tumeona akimsaidia, tumeona akimvusha. Tulitegemea atakwama, katokea ng'ambo ya pili. Tulitegemea ataungua kwenye moto, ametoka, hata moshi na harufu ya moto hana. Huyu ndiye Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Watu watamjua Mungu wako kwenye kila mazingira, lakini wa kwako. Atakayeiga upako wako akubali na gharama yake. Ni rahisi sana kusema nibariki kama ulivyombariki Ibrahim. Uko tayari kukaa miaka 100 bila mtoto? Ulisema utatubariki kwa baraka ya Ibrahim, uko tayari kumtoa Isaka sadaka? So baraka ya Ibrahim ilimgharimu kukaa miaka 100 hana mtoto, na alipompata Mungu akasema chinja. Wakati anachinja ndo akaambia utakuwa baba wa mataifa. Baraka ilitokea pale. Kwa unaposema nibariki kama Ibrahim, maana unajaribu kumwambia Mungu nipitisha alipopita Ibrahim. Hauko tayari kupita, usiombe hayo maombi. Omba level yako na saizi yako. Haleluya. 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 Unaweza ukatamani huduma ya mtu, ukatamani upako wa mtu, ukatamani Mungu wa mtu, lakini usitamani mapito yake. Haleluya. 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 Mungu kuwa Mungu wa kwako. Kwa sababu akiwa Mungu wa kwako, mimi sijui kama unaelewa kilichotokea kwa kina Joshua na Caleb. Wakati watu wote 10 wamesema yale majitu tulijiona kama mapanzi mbele zao, hakuna namna tutaweza kupigana na wale jamaa, tulijiona kama mapanzi mbele yao na hatuwezi kuvuka kwenda kwenye nchi. Wakaweka na kiongozi warudi zao Misri. Lakini msimamo wa wana wa Israeli wote na msimamo waliopokea kwa wale wapelelezi 10 haukubadilisha msimamo wa Joshua na Caleb. Kwa nini? Walimjua Mungu wao. Haleluya. Haleluya. Okay, pointi ya mwisho. Omba ufunuo wa Mungu katika kumjua. Omba ufunuo wa Mungu, na ndio maombi utakaoomba leo. Omba ufunuo wa Mungu katika kumjua. Mathayo 11:27. Mathayo 11:27. Omba ufunuo wa Mungu katika kumjua.
Nasoma Mathayo 11:27.
Mathayo 27.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba,
Vyote na Baba yangu. Hakuna anayemjua Mwana ila Baba.
wala hakuna mjuaye mwana ila Baba,
Hakuna anayemjua Mwana ila Baba.
na yeyote ambaye mwana anapenda kumfunulia.
Yeyote ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Hakuna amjuaye Mwana ila Baba, Kristo. Unataka kumjua Baba? Omba Mwana akufunulie. Anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, wala hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Maana yake kumjua Baba kunahitaji ufunuo, kumjua Baba kunahitaji kufunuliwa, ni ufunuo wa ndani. Haleluya, haleluya. Ni maamuzi ya ndani ambayo yanaweza yakakufanya ukapita mahali ambapo wengine hawawezi kupita, kwa sababu ndani yako Mungu amejifunua kwako binafsi. Omba Mungu akufunulie, omba Yesu akufunulie Baba alivyo kwako, lakini ajifunue kwako, kwa maana hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Omba ufunuo kwa Yesu Kristo wa kumjua Baba. Waefeso 1:15 mpaka 19. Waefeso 1:15 mpaka 19.
Waefeso
1:15 mpaka 19.
Masomo ya Efeso sura ya kwanza mstari wa 15.
Mpaka 19.
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Ndiyo.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape roho ya hekima na ya ufunuo
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, roho ya hekima na ya ufunuo Katika kumjua yeye.
katika kumjua yeye.
Ni maombi ambayo Paulo anawaombea Waefeso. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kama aliwaombea Waefeso, maana yake na unaweza ukajiombea hayo maombi. Mungu akupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua. Kwa nini? Mwana apenda kuwafunulia. Haleluya. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako, tumshukuru Mungu. Tuna dakika 10 hapa za kuomba hayo maombi. Ni mtaji wako kwa Mungu, lakini natamani uombe kwa Mungu roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya matoleo haya tunakutolea kama shukrani ya mkutano huu wa siku 10 uliotujalia. Tunajikabidhi kwako kwa namna pekee. Neema yako na nguvu zako zituwezeshe, na zaidi ya yote Mungu ukatende kile ulichokusudia kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Wanakwaya, tunaomba wimbo kwa ajili ya huduma, karibu kwa ajili ya sadaka.
Kiu yangu Yesu ikutane nawe. Kiu yangu Yesu ikutane nawe. Onekana, onekana Yesu, wewe huru. Onekana, onekana Yesu, wewe huru. Kiu yangu.
Basi wakati tunatoa sadaka, tusikilize matangazo yatakayoendelea, alafu Ingia kwenye huduma moja kwa moja. Kama una bahasha mkononi, rudisha na hiyo bahasha pia. Tutakuwa na muda mwingine wa sadaka. Kama una bahasha mkononi, toa tu na hiyo bahasha, alafu tutaingia kwenye maombi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuna matangazo tu kama manne au matatu ya kuweza kutusaidia. Jambo la kwanza, baada ya mkutano siku ya Jumamosi ijayo, hebu sema Jumamosi ijayo. Kwa wahudumu wote, sema kwa wahudumu wote na viongozi wa vikundi vyote vya sala, tutakutana Pugu kuanzia asubuhi saa 2:30. Tutakuwa na maombi maalum tupate nguvu za kufanya tusonge mbele. Amen. Hebu sema nguvu. Kwa tutaanza asubuhi saa 2:30 mpaka saa 7. Kwa ukichelewa tutakuwa sisi tumemaliza. Kwa vikundi vya sala, viongozi wote, asiwepo kiongozi yeyote wa kikundi cha sala kukosa Jumamosi ijayo. Kama mwalimu atakuwa na nafasi, tutamuomba tuwe naye ili mambo yaweze kuwa mazuri siku hiyo. Amina. Tutaanza asubuhi saa 2:30 mpaka saa 7 kamili Jumamosi ijayo, eneo la Pugu kule kituo cha Hija. Tutakutana kituo cha Pugu Hija. Lakini jambo la pili, wale wainjilishaji, ile semina elekezi, mkitoka hapa wainjilishaji wote mtakutana na viongozi baada ya rozari. Baada ya rozari, rozari kiisha, wale wainjilishaji wote mkutane nje. Baada ya rozari kiisha, wainjilishaji wote mkutane kwa ajili ya kuelekezana habari za semina elekezi kwa ajili ya walimu wale. Lakini kigango cha Nyantira baada ya tarehe 21 hadi 30 watakuwa na mkutano, kabisa mkutano. Tena wao wameita kongamano la Roho Mtakatifu. Kigango cha Nyantira hawataki mchezo, hebu sema hawataki mchezo. Kwa watakuwa na tarehe 21 mpaka 30 watakuwa na mkutano kigango cha Nyantira kuanzia saa 8:30 mpaka saa 12. Hizi siku zote 10 hakikisha hukosi Nyantira ukapata mambo mazuri kama haya ili Bwana aweze kukuinua. Lakini pia tutakuwa kwa wale walimu wanaopenda kufundisha kwa huduma zote na wale ambao ni wainjilishaji. Tarehe 28, 29 na 30 tutakuwa na mafungo kule kituo cha Bethel cha Umoja wa Vyuo Vikuu. Tutakuwa na mafungo hayo ya walimu. Ukihitaji utakuja kuniona, utaandika jina, gharama yake ni 15,000. Walimu na wainjilishaji wale ambao wako tayari kwenda kujifunza hayo mafungo, habari za kufundisha. Amina. Kwa hiyo tangazo hili tutakutangazia na mwingine ili tarehe hizo uzizingatie. Mungu akubariki mwalimu, karibu.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari kwenda mbele za Bwana? Inuka kwa miguu yako. Kile kitabu cha Kufunuliwa kutoka Roho ya Nia na Laana za Ukoo kinapatikana kwa siku ya leo tu. Kikikosa leo, maanake utakifuata Ubungo Emausi pale utakipata. Na niendelee kusisitiza tu kwamba sali, elewa, soma zile sala zilizoko kule nyuma, zitakusaidia sana kwa mambo tuliyozungumza ndani ya wiki hii, na hasa kwa habari ya misingi na utumishi wako mbele za Bwana. Amen. Kwa hiyo soma, sali zile sala, sala kila moja kwa siku 9, maliza zile sala. Kama utahitajika ushauri, namba ziko humo, tutapeana maelekezo, lakini tenga muda wako, fanyia kazi. Niliwaambia kwa juzi kwamba nimeshughulika na hilo jambo ndani ya miaka 6 ndo nikavuka angalau hatua ya kwanza. Kwa hiyo nimeandika kitu ambacho kimetokana na huduma niliyoifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo itakusaidia kama mhudumu kutoka kwenye hiyo misingi na kuanza maisha mengine nje ya misingi ya asili inaweza kukuzuia. Wanakwaya, karibuni.
Roho wa Bwana akija, analeta mabadiliko. Roho wa Bwana akija,
Hebu inua mikono yako. Sema njoo Roho Mtakatifu. Njoo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo, nakualika ndani yangu. Roho Mtakatifu, nakualika ndani yangu kwa nguvu zako na uwezo wako, ufunue Baba katika moyo wangu, unifundishe kuita Baba, kuita Baba, kuita Baba. Njoo ndani yangu, njoo ndani yangu. Wewe sema hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Leo naomba unifunulie habari ya kumjua Baba, habari ya kumjua Baba, habari ya kumjua Baba. Nipe ufunuo wa mahusiano binafsi na Mungu. Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu. Siwezi kumjua Mungu pasipo msaada wako, pasipo neema yako. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako na nguvu zako. Tunachotamani na kuhitaji ni ufunuo wa Bwana katika kukujua wewe, katika kumjua Baba. Rama shaka robosika, rama shaka, umesema nasi habari ya Mungu kuwa Mungu wa kwetu binafsi, habari ya kumjua Mungu kila mtu peke yake. Tunatamani ujifunue kwetu kama ulivyojifunua kwa Musa. Niko ambaye niko, niko ambaye niko. Jifunue kwangu jioni ya leo, jifunue kwangu katika siku hizi. E Bwana, kwa wale ulionisemesha, nahitaji ufunuo mpya katika kukujua wewe. Nguvu zako zinisaidie, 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 zinisaidie. Rama shaka, ribo shaka, rabako, riba shaka, rama shaka, ribo shaka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jifunue, jifunue, jifunue kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu. Funue Baba, funue Baba, funue Baba, funue Baba, funue Baba. Tupe mang'amuzi mapya, tupe mang'amuzi mapya, tupe mang'amuzi mapya kwa habari ya kumjua Mungu, kwa habari ya kumtafuta Mungu, kwa habari ya kutamani kumjua Mungu. Rama shaka, ribo shaka, riba shaka, ribo robo shaka, ribikinyama, raboko, riba shaka, raboko, ribikinyama, riba shiki, riba shaka, raboko, riba kinyama, robo. Robo shaka, raba shaka, yama robo shaka. Yes, jiachie, jiachie. Bwana yuko kwa ajili yako. Roho akajifunue kwako, Roho akajifunue kwako, akajifunue, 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 akajifunue kwako. Roho akajifunue kwako, Roho akajifunue kwako, akujaze, akupe maarifa, akupe nguvu, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta, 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 mafuta mabichi. Bwana akijifunua kwako, Bwana akijifunua kwako, utakuwa mpya, utakuwa mpya, utakuwa mpya, utatembea wakati wote, utatembea bila kuchoka, utakwenda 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 bila kuchoka, Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki, tunakuheshimu. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu na enzi, pokea mamlaka na nguvu. Asante kwa neema ya ajabu, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Tunajiachia mikononi mwako na kujikabidhi kwako kwa Bwana. Uendelee kuwa nasi, waangalie watoto wako, kile ulichopanda ndani yao adui asiking'oe, kifuatilie hatua kwa hatua, kikue e Bwana, kikuzalie matunda sasa na ulikusudia. Asante kwa neema, asante kwa upendo, asante kwa uaminifu, asante kwa ukuu wako. Nasi tunaomba baraka na neema zako ziende nasi e Bwana, ukayatimiza yale uliyoyapanga kwa maisha yetu, kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Basi kama unaweza kutoka, unaweza ukaelekea eneo la sala pale nje. Wale ambao wako wanaendelea kuomba au wamepata shida, mnaweza mkawaacha, lakini wengine tuelekee kwenye eneo la sala pale nje, na Mungu atubariki.
Asante. Piga makofi mengi huku ukimwambia Bwana asante. Endelea kusema asante. Basi huku ukiendelea kusema asante ndani ya moyo wako, kuna tangazo fupi ambalo la kukumbusha. Hapa Ukonga huwa mara nyingi inafanyika siku ya Jumatatu na Jumatano, muda saa 9:30 mahali hapa. Basi unakuja ile siku ya Jumatatu unakutana na wenzako, na Jumatano pia unakutana na wenzako. Ukikaa nyumbani peke yako ni sawa kama unatafuta mambo yako wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Basi tangazo lingine linasema vitabu vipo hapo nje kwa ndugu yetu Mas, na vitabu hivyo kuna kitabu kinachosema kusikiliza na